Pamoja tuangamize dhuluma za kijinsia na tuangamize amani.
Huku taifa la Kenya likizidi kuhimili dhuluma za kijinsia hasa dhidi ya mtoto wa kike, mashirika na wadau mbalimbali wamezidi kuibuka na mikakati ya kuhakikisha mbinu za kutatua tatizo hilo, wakishirikiana na mashirika, viongozi pamoja na viongozi wa kidini linafanikiwa. Kongamano hilo ambalo liliandaliwa kaunti ya Kilifi lilichanganua changamoto ambazo jinsia ya kike hupitia hasa katika jamii za kipwani.
Women of Faith Network, it's a based coalition yenye inaleta pamoja Wakristo, Waislamu na Hindu na viongozi wa wamama wa Kihindi pamoja. Na leo wako hapa kuleta matakwa yao kwa Kilifi County Commissioner calling for decisive and coordination action kwa mambo ya dhuluma za kijinsia na femicide. Hii network ambayo ina promote peace, gender justice and social cohesion ina express deep concern kwa mambo mingi ambayo yanazidi kwa dhuluma za kijinsia Kilifi County, ambayo in 2022 Kenya Demographic Health Survey inasema 45 women ambao ni miaka 15 mpaka 49 Kilifi wame experience physical or sexual violence.
Viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa pamoja wa Kilifi Women of Faith Network Linet Abigail Shaha walizamia swala hilo na kusema ni sharti usawa wa kijinsia uzingatiwe ili kuepusha mila zilizopitwa na wakati.
Legal recognition of female as a distinct crime, enforcement of the two-thirds gender rule across all county and judicial appointments, accurate and detailed data collection on GBV to inform policy, expedited prosecution of GBV and femicide cases, comprehensive training for religious leaders, teachers, health workers, and law enforcement on GBV prevention.
Hata hivyo, wadau hao wa kutetea haki na usawa wa kijinsia walikerwa na kuzagaa kwa visa hivyo vya ukiukaji wa usawa wa kijinsia na kusema kuwa ipo haja ya serikali za kaunti kushirikiana na wadau hao ili kuleta mageuzi.
Lengo letu kubwa sana tunaangalia, je, amani itapatikana ikipitia wanawake wa dini? Na ndiposa tukaungana pamoja, dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu na dini ya Kihindi na hata wenzetu ambao ni traditional tuko nao, ili tuangalie, je, mama atafanya vipi ili amani ipatikane. Na tukiangalia amani tunaangalia katika misingi mingi. Tulipeleka barua yetu kwa bwana komishna tukitaka, tunaomba sisi hiyo policy iwe ikishughulikiwa. Kuna mapendekezo ambayo chair wangu amezungumza. Na pia tukiangalia ya kuwa bado sisi ndio kiungo muhimu sana kuleta amani, kuwafundisha watoto wetu ili kuwe kuna upungufu katika watoto wetu kuingia katika mambo ya radicalization na extremism.
Kiongeza walisema kuwa ipo haja ya wananchi pamoja na serikali kushirikiana kuhakikisha kuwa amani na umoja wa kijamii zinapatikana maeneo hayo. Pia vilevile walisema pia jamii zinazoishi na ulemavu bado hazijaachwa nyuma.
Walemavu pia hawajaachwa nje. Kuna mama pale nyumbani, kuna msichana pale nyumbani. Hao wanadhulumika sana. Kwa sababu gani? Hawawezi jitetea, hawawezi tembea mpaka kwa ofisi ya serikali kuripoti. Hata wanapofika pale, wengine kuzungumza ni changamoto, na wengine kutembea pia ni changamoto. Wengine hata hawaoni, wanadhulumika sana pale nyumbani. Utapata amedhulumika, lakini hata aliyemdhulumu hamjui, kwa hivyo hawezi sema ni nani. Kwa hivyo tunaomba viongozi wetu, hasa serikali yetu ya Kilifi County, waangalie sana hizi policies za GBV ziwe implemented, ili hawa wanaohusika katika hali hizi zote wapelekwe kotini na haki ipatikane. Na haki itakapopatikana, yule mama mlemavu pale nyumbani atakuwa na amani, yule msichana pale nyumbani atapata amani.
Kauli zao zilipata nguvu kutoka kwa viongozi pamoja na wanaume ambao wamesisitiza haja ya kukomesha dhuluma za kijinsia ili usawa katika jamii upatikane.
Tunazungumzia swala hususan pia amani katika familia, na kama wamama walivyozungumza, gender based violence hapa Kilifi iko juu, na hilo pia ni tatizo moja linalokosesha amani katika familia, na ndio sababu pia tunaanzia katika familia, tunaenda kwa jamii.
Jambo ambalo kwamba ningependa kulisisitiza, sisi kama viongozi wa kidini ni majukumu yetu hasa kujishughulisha Na masala yanayohusu na amani na usalama, na vile vile pia kupambana kwa njia moja au nyingine na itikadi kali, hasa tukitumia vitabu vyetu vya kidini na hasa tukitumia misikiti yetu na makanisa yetu, ili kuhakikisha kwamba hii itikadi kali imepungua katika jamii yetu na kwa familia zetu, na kuhakikisha kwamba kaunti yetu imekuwa na amani na utulivu.
Pamoja tuangamize dhuluma za kijinsia.
Kaka Ken 254, Kilifi.